Hana kazi, analia kwa Mola wake, ya Rabbi nipe kazi, nimesoma nijalie kazi, ya Rabbi sina mtaji. Allah anampa mtaji, anampa kazi, anampa cheo, anampa wadhifa, anampa kadha wa kadha wa kadha. Akishapata hujisahau, anasahau tena ile neema ambayo mwanzo alikuwa analia, anakesha, anafunga, ana kadha kumwomba Mola wake. Allah anatunukulia ndani ya Qur'an, wa minhum man ahada Allah la in atana Allahu min fadli lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin. Wako ewe Muhammad miongoni mwa hawa umma wako ambao watu hawa hutoa ahadi kwa Mola wao, ya Rabbi, kama utanipa mimi katika mali, ewe Mola wangu, kama utaniruzuku, wallahi mimi nitatoa sana katika njia yako, mimi nitatoa Mola wangu, nitapigana dini iende mbele, ewe Mola wangu nijalie kadha, nitoe katika njia yako, ewe Mola wangu, nitakuwa miongoni mwa watu waliokuwa wema. Falamma atahu min fadli, Allah alipowapa kutokana na fadhila zake, kutokana na kheri zake, kutokana na taufiki yake, falamma atahu min fadli bakhilu bihi, wakawa ni mabakhili katika dini hii ya Allah, wakawa ni mabakhili. Watawallau wa hum mu'ridhun, wakawapa mgongo, wakaipa mgongo dini, wakawa wenye kupuuza. Niambieni ndugu zangu, leo walimu wangapi tuliokuwa nao wa dini? Wallahi leo hatuna mishahara ya kuwapa. Niambieni hali tulizokuwa nazo kwenye markazi za kielimu, hali tulizokuwa nazo. Angalieni maimamu wangapi misikitini tunashindwa kuwapa hata mishahara, tunashindwa kujitolea katika dini yetu, tunashindwa kutoa mali zetu kwa ajili ya kuwapa maimamu, tunashindwa kuwapa mali hata walimu, ambaye mtu huyu alisimama akafunga akakesha, analia na Mola wake, ukinipa utashangaa Mola wangu, nitakuwa mtoaji sana katika dini hii. Imefika wakati ana mali anaambiwa toa kwa ajili ya dini, msaidie kadha, tayari ameshakupa mgongo. Faaqabahum nifaqan fi qulubihim ila yaumi yalqawnahu. Allah tabaraka wa taala akawaandikia watu wa sampuli hii waliochukua ahadi baina yao na Mola wao katika dini hii, Allah akawaandikia kwamba ni sehemu ya wanafiki mpaka siku wanakutana na Mola wao. Bima akhlafu Allah ma wa'aduhu wa bima kanu yakdhibun, kwa yale waliokuwa wakimwahidi Mola wao, kwa yale ambao walitoa ahadi baina yao na Mola wao. Ndio sisi leo tunakaa tunamwomba Allah, nipe cheo ya Allah, nipe mali, nipe kadha. Unaruzukiwa wewe, mambo yanaharibika katika Uislamu. Unamfuata mtu yuko tayari kupromoti miziki, hataki imamu wa msikiti apate. Hutaki leo mwalimu wa dini, uko tayari kupromoti mambo ya fashion show, watu wako uchi, uko tayari kwa sababu utasifiwa, utaonekana mheshimiwa, utoka kwenye gazeti, utoka kwenye redio, utakuwa umetoa advertising mbalimbali, utaonekana wewe. Lakini mbele ya Allah unaandikiwa unafiki mpaka siku unakutana na Mola wako. Bahati mbaya sisi tumekuwa na roho iliyokuwa mbaya, roho zenye chuki, roho ambazo zina fundo, roho ambazo hazitaki kheri. Anakuja mtu anakuambia nisaidie, wewe unaona tabu. Huenda Allah anakutaka wewe pepo yako, kakutumia mtu iwe sababu wewe kwa huyu mtu, wewe hutaki.
MAHAASIN TV, pata kujua wema wa Uislamu.